Yes, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba mnyama wamejiwekea rekodi mpya, sio wao tu, lakini rekodi kwa taifa la Tanzania kwa ujumla katika medani za soka barani Afrika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sasa Simba baada ya ushindi wa kishindo wa mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy na hatimaye kufuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-2024. Matokeo yake Simba sio tu kwamba imefuzu na kuifanya Tanzania iingize timu mbili katika hatua ya robo fainali baada ya kutanguliwa na watani zao wa jadi Yanga, lakini jambo kubwa zaidi ambalo ndo nataka kulizungumzia hapa kwa wakati huu kwako wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ni kwamba Simba hivi sasa ni miongoni mwa klabu tano bora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Iko vipi? Ni kwamba hivi sasa Simba kwa ubora, klabu zote barani Afrika zinazotambuliwa na mashirikisho wanachama 54 barani Afrika, Simba inazidiwa na timu nne tu kwa ubora kwa hapa tunapozungumza. Nasisitiza ni hapa tunapozungumza kuanzia sasa, kabla ya mechi za hatua ya robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pia fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa sababu michuano itakapomalizika ya msimu huu ya klabu ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, huenda mnyama Simba, Yanga ama klabu nyingine zikazidi kupiga hatua za viwango na kwenda mbele zaidi, ama zikapitwa na klabu nyingine. Ndio maana nasisitiza kwa wakati huu, kabla ya michuano kumalizika na kabla ya kuanza kwa mechi za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba hivi sasa ni klabu nne tu zinaipita Simba. Wajua ni klabu zipi? Moja ni Al Ahly ya Misri. Yes. Mbili, nadhani ni vizuri kwa kuandika kabisa. Moja ni Al Ahly ya Misri ambayo hivi sasa ndio namba moja barani Afrika kwa ubora. Ahly imeendelea kumaintain ubora huu kwa sababu kabla ya kuanza kwa michuano ya klabu ya CAF msimu huu, Al Ahly ndio waliokuwa namba moja, na hata sasa wao ni namba moja wakiwa na pointi 72. Namba mbili ni Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad wao hivi sasa wana pointi 60, Wydad Casablanca. Halafu nambari tatu ni Esperance de Tunis. Esperance hii ni ya Tunisia, yenyewe ina pointi 51. Hii ndo namba tatu kwa ubora, ni miongoni mwa zile zinazoipita Simba kwa ubora. Namba nne, timu namba nne ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mamelodi wao wana pointi 49. Halafu kutoka klabu hizi hakuna nyingine tena inayozidi Simba kwa ubora barani Afrika kwa vigezo vya CAF ambavyo huzingatia performance, viwango vya ufanisi vya klabu kwa misimu mitano mfululizo. Hapa sasa inayofuatia namba tano ni Simba mnyama. Simba wao wana pointi 39 na hivyo ndio timu ya tano kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Na wamefikia mafanikio hayo kwa sababu tu ya ushindi waliopata dhidi ya Jwaneng Galaxy ulioifanya Wydad isifuzu kwa hatua ya robo fainali kutoka kwenye kundi lao la B, na badala yake Simba ndio iende robo fainali ikiungana na vinara wa kundi lao la B ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tunapozungumza klabu tano bora barani Afrika hivi sasa, Simba imo. Tukio hili au jambo hili ni rekodi kwa taifa letu, kwa sababu tangu kuanza kwa utaratibu wa uwekaji viwango wa CAF kwa ajili ya klabu barani Afrika ambazo mwisho wa siku huwezesha pointi wanazozipata klabu kuingia katika kapu kuu la ligi kuu husika katika shirikisho husika, hakujawahi hata mara moja Tanzania kuwa na timu inakuwamo katika miongoni mwa klabu bora tano barani Afrika. Hili ni jambo kubwa sana. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kama una nafasi hapo ulipo unaposhuhudia hiki ninachokizungumza, ukiweza jipige kifua, piga makofi kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya uzalendo wako, kwa ajili ya klabu ya Simba inayopeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano hii kwa kuingia top 5 ya klabu bora barani Afrika. Hebu fikiria ndugu mtazamaji, katika klabu zote ulizowahi kuzisikia barani Afrika, ukiondoa hizi hakuna inayofikia Simba kwa ubora. Hapa huioni Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, hakuna Mamelodi, sio? Hapa hakuna AS Vita, hakuna JS Kabylie, hakuna ES Setif, hapa hakuna Zamalek, hapa hakuna Pyramids. Hili si jambo dogo, ni swala ambalo wanasimba wanapaswa kujisifu na kutembea kifua mbele. Watanzania tunapaswa kujisifu na kutembea kifua mbele, kwa sababu hii ni rekodi kwetu sisi, hatujawahi, kwa sababu wenyewe Wanaokuaga katika hizi top 5 mara nyingi huwa ni mataifa yale ya Afrika ya Kaskazini, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi klabu zake ndizo hutwaa nafasi hizi tano za juu, na maanisha ule ukanda uitwao UNAF, yani CECAFA yao. Sisi unajua tuna baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati, CECAFA. Kule kaskazini wanaita UNAF, kwa Kiarabu wenyewe wanaita Ittihad Shamal Alfarqiya Liqurati Alqadam, UNAF, yani ndo CECAFA yao, ndo huwa wanajaza timu. Timu zinatoka Misri, zinatoka Algeria, zinatoka Morocco, Tunisia, Libya. Lakini leo hii katika top 5 timu zinazotoka kusini mwa jangwa la Sahara ni Mamelodi. Kwa Mamelodi naamini hakuna anayeshangaa yoyote kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa katika klabu hii ambayo mmiliki wake anafahamika ni rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe ambaye anatajwa kuwa ni tajiri namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo uwekezaji uliopo ndani ya Mamelodi Sundowns, Abafana Bastai, haishangazi kuiona ipo miongoni mwa top 5. Ikumbukwe Mamelodi ndio mabingwa michuano mipya ya AFL, African Football League. Kuwa top 5 sio story, lakini ndani yake kuna Simba mnyama inatoka Tanzania, inatoka katika taifa linaloongozwa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais anayeunga mkono vyema michezo hususan mpira wa miguu, akitoa fedha mamilioni kila timu zake zinapofanya vizuri. Kwa hiyo tuna kila sababu wa Tanzania kufurahia jambo hili. Lakini ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next.